Tuingie kwa historia ya Nduthi Guy na the Mbae family. Si mnajua vizuri vile Nduthi Guy alifanya huyu mtoto. Yeye ndo alimleta kwa limelight, yeye ndo alifanya trend, yeye ndo alimfanya kila mtu akamjua. But leo mi sitaki kuside na any side. Because already ilikuwa ishasemekana after kwamba hii tunaenda kwa Nduthi Guy. But kuna kitu Wakenya wana feel like haikuenda vile ilikuwa iende. So Nduthi Guy ndio alirecord Mbae na kila mtu akaweza kumjua, na tukaona Nduthi Guy ameenda pale, amepromisiwa nduthi ama pick up and vitu kama hizo, at least kumrudishia shukrani. So mtu mwenye aliweza like ku appreciate huyu jamaa vizuri na watu wakafurahia sana ni Mike Sonko, former Nairobi governor. And Mike Sonko, barikiwa sana, unafanya kazi fiti sana. So watu wako na hii complain, nimewambia mi sitaki kuside na any side, but nataka mimi na nyinyi pale kwa comment section, wacha nijue kama ile kitu alifanyiwa ilikuwa mbaya, kama kitu alifanyiwa ilikuwa unfair. Ninataka tujuzane pale chini kwa comment section, na pia you subscribe. So tuliona mara ya kwanza Mbae wameenda pale kwa Adequate Safaris. Niliwaambia that is a company that deals with it's a traveling company. Yes. Na tukaona mama Mbae, tukaona Mbae, tukaona Obidan na ule jirani alikuwa pale, but huyu Nduthi man hakuwa pale. Hiyo pia ni kitu ilikasirisha watu na wakauliza ni kwa nini ule mama jirani yuko pale na the destiny helper hayuko included. Hmm? That is one. That is one. Nataka tusonge pole pole tu. Wakatoka hapo, Mbae akaenda. Mi najaribu kuambia kulingana na vile watu views za watu, comments and all that. Wakaenda akanyolewa, hatukuona Nduthi Guy anywhere popote pale. Watu wanasema kuwa angekuwa pale. Hatusemi Mbae akipewa 20,000 100K pia apewe. But at least ile kukuwa appreciated hiyo kidogo ndio watu walikuwa wanataka. Watu wanasema kuwa anapaswa pia anapewa hiyo special treatment, hata kama it's not that fully like Mbae, but at least ajifeel alifanya kitu ya maana sana. Wakatoka hapo, walienda wapi pengine? Kuna kitu ilifanyika, wakaenda kwa Bolo Bespoke, ule jamaa wa manguo masuti nini, mnamjua. We kama hujui Bolo, sijui nikwambie nini. Tukaona Mbae, tukaona Obidan mmepima masuti, hatukatai. Kitu ya kwanza wacha ni appreciate Obidan. Wacha tupe watu their flowers while they are still alive. Obidan, receive your flowers and keep doing what you did to this family. Endelea hata kufanyia watu wengine kile uliwafanyia, kwa sababu umesimama na hii familia kutoka siku ya kwanza. Watu wanasema jamaa wa nduthi aliwachwa wapi? Mbona hakupimwa suti? Mbona hatungemuona? So watu wanasema kwa huyu jamaa amewekwa kando kidogo, amewekwa kando kidogo, na wanahofia kuwa hivyo vile watu wamemweka kando atasahaulika, atasahaulika. Hmm? Unajua watu wangu, hizi vitu watu wana promise promise, si wote watadeliver, si wote watafulfill hizo promises. Kuna mtu atakuja amwambie, hey, nitakuletea hii, nitakufanyia hivi, but wengine hawata deliver, wengine hata like hawata fulfill. Hiyo ni kitu nao tunajuanga. So mtu anaweza jitokeza na confidence aseme, hey, nitabuyia fulani kitu, but hata buy. But ukiungana sisi wote tumfanyie at least kama ni hiyo nduthi ama hiyo pick up, tutakuwa tumempush. Hata si kitu ingine, hiyo nduthi at least aje kulipa kila siku, atakuwa sawa. Watu wangu, kuna kitu pia watu wanaongelelea sana. Huyu kijana Watu wanasema kuwa angefunguliwa pia account yake, hizi content anafanya angekuwa anaweka pale, but hizi zote nani anaweka anapost ni Obidan, so wanasema like anakulia huyu mtoto. What do you think about that? Mimi sitaki kuingililia sana pale cause pia Obidan amesupport hii familia, unaona, na huwezi kata ile mkono ambayo imekusaidia, so hiyo nayo wacha tuachane nayo, hiyo nayo wacha tuachane nayo, but huu mwanaume sisi wote tusijaribu, tusipunguze sauti. Vile tulianza mara ya kwanza kusema Nduthi asaidiwe pia, na naonanga watu kwa comment section wakisema asaidiwe pia, tusinyamaze, cause mnaona the moment tutanyamaza hivyo hivyo ndio kutaenda. The next time mtaona Nduthi guy atakuwa anakuja hapa kwa mtandao kulia kusema hakufanyiwa kitu nini, na hatutaki hivyo, hatutaki hivyo, cause Mungu alimtumia. Wacha pia sisi at least tumu appreciate hata ya feel vizuri, unaona, maybe hata Mungu alimtumia ndio pia asaidikie in that process. But guys, kwa hizo vitu zote nimetaja, do you feel like huyu jamaa amesahaulika? Because for me pia ninaona at least wamemwacha acha, eh? Naona wamemwacha acha juu mbona day one alikuwa anashinda akitembea na huyu mtoto, lakini hizi time zingine sasa amekuwa yuko hapo. Kwa nini? Anapaswa kuwa hapo cause kama si yeye mungejua huyu kijana, kama si yeye mungejua kwamba yeye ama mungejua mbae ni nani. Ni juu yake tuliweza kujua Mbae. Na mi sioni, sikuona haja yake kukuwa anakosekana pale, lakini jirani ako pale kila pahali mnamuona pale. But huyu jamaa hakuna mahali anaonekana, alionekana tu first time, first day wakiwa pale nyumbani kwa kina Mbae, and then from there akapotea hivyo hivyo. Yeah. Kitu tutasema ni Nduthi guy asisahaulike. Na niliona pia Wakenya wako na pia nini, wanataka kutembelea huyu kijana Tony Jackson Tito, not Tony Jackson Tito, kijana mwenye analea ndugu zake. Yes, I hope saa hii ushajua Tito ni nani. Before hata tuende kwa Tito, tunapaswa kuwa tumesort issue ya Irene Chizi, huyo Nduthi guy. Tumsort ndio sasa tuende kule. Mtu hawezi kusaidia na umwachanishe hivyo. Mtu hawezi kutoa kwa shimo, ni kama tu utoe mtu kwa shimo and then ukishamtoa, akisha kutoa umrushe arudi pale kwenye ulikuwa. Tusifanyie hivyo jamaa. Kwa tukimsahau hivyo ndo tutakuwa tumemfanyia. Hivyo ndo tutakuwa tumembetray. Yes. So, what do you think, my guys? Nimesema hapa hatujudge, hapa tunaongea tu. Kama nimekosea in any way, mnirekebishe. So that is it. Let me know what you think. Subscribe, like, share and also comment. Bye bye.